Hatuwezi jua.
Na viongozi wa kaunti ya Tana River wameapa kushirikiana na kuinua mradi wa kilimo cha unyunyiziaji mashamba maji wa Tarda ulioko eneo la Gamba. Wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Tana River Danson Mungatana, amesema mradi huo utainua uchumi wa maendeleo ya kaunti hiyo, na ikizingatiwa kaunti ya Tana River hukumbwa na baa la njaa nyakati za kiangazi. Viongozi hao wameapa kushirikiana na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha mradi huo umefanikishwa bila kutatiza shughuli za wenyeji. Aidha, wameongeza mradi huo utatoa nafasi za ajira kwa wenyeji wa kaunti ya Tana River.
Tuko na minor irrigation scheme Wema, tuko na minor irrigation scheme Ndera sehemu za Mlima Abo, tuko na borehole ya kusaidia ile minor irrigation scheme ya Gadeni, tuko na borehole ya kusaidia ile minor irrigation scheme ya Vumbwe. Tukiinvest katika ukulima, naamini katika hii ward yetu we shall be the best katika agriculture.
Siku ile tuliambiwa tusiwe wa kuchagua kazi. Kazi ikikuja kulingana na ile masomo yako na uwezo yako, ile itapatikana. Vijana wa Tana River, tafadhali, ile kazi inapatikana, tuwe tuko tayari kufanya. Na pia tu support hii miradi ya Tarda vile Mheshimiwa Ruto ako ametueleza ya kwamba hii ni kama iko kwa roho yake. Hii Tarda ikifufuka sote tutafaidika. Tafadhalini sana tuisupport.
Tukakubaliana ya kwamba mashamba ya wananchi katika project ya Tarda lazima wapewe title deed wananchi wetu. Hii Tana River ni mahali pazuri, unaweza kuwekeza pesa zako, unaweza kufanya shamba, unaweza kufanya mifugo, unaweza kufanya biashara ili jina letu liende mbele. Ndivyo au sivyo?
Shirika la Action Aid Kenya limesema kuwa limehitimu